Aha, wacha tucheck kwenye line.
Ndio.
Kwenye line, hello.
Wako tayari?
Halo,
Mambo vipi, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
ninaitwa Kabula, napiga simu kutoka Mwanza.
Kabula kutokea Mwanza. Karibu sana kwenye Mchongo Chap Chap. Moja kwa moja Wasiwasi ataanza pamoja naye kwenye mchapio. Uko tayari?
Niko tayari.
Tuende kazi Wasi.
Kabula wewe ndio yule msanii au sio wewe yule jini Kabula? Eh?
Kabula. Majina yanafanana.
Basi Kabula usimaindi, tunaenda moja kwa moja. Mimi nitakuuliza, nitaongea maneno kadhaa mara mbili, kisha wewe au maneno unatakiwa uyarudie mara tatu.
Ndio.
Upo tayari?
Niko tayari.
Ni hivi. Kata toka katani, kata toka katani.
Mr. Mchongo.
Kata toka katani. Kata toka katani. Kata toka katani. Kata toka katani.
Okay. Sekunde zimekwisha. Mr. Mchongo amepatia, amekosea? Hey!
Hey, amepata hiyo.
Amepatia. Na hapo umejishindia package ya Azam Pure ya shilingi 18,000. Endelea kwa pamoja na sisi, tunaenda kwenye zege. Aha, Wasiwasi kwenye zege hapo.
Hapa bwana Kabula kwenye zege ni rahisi sana. Nisikilize sentensi zangu nitakazozisoma kisha jibu swali nitakaloliuliza baada ya kusoma sentensi zangu.
Sana.
Au sio bwana?
Sawa.
Haya, ni hivi. Chief Mwakavinyika Munyingumba Mwamunyinga maarufu Chifu Mkwawa alikuwa kiongozi wa kabila la Wahehe. Chifu Mkwawa alizaliwa mwaka 1855 na kufariki mwaka 1898 akiwa shujaa aliyefanikiwa kumwondoa Mjerumani. Wajerumani walirudi tena na kumshambulia Mkwawa mnamo mwaka 1894. Mkwawa alifanikiwa kuwakimbia. Mwaka 1898 Wajerumani walifanikiwa kumzingira Mkwawa. Kabla ya kumkamata, Mkwawa akajiua mwenyewe.
Oh yeah.
Swali linakuja, Chifu Mkwawa alizaliwa mwaka gani?
Ndio. Ah, Wasiwasi uko kwenye feelings zako. Okay, Mr. Mchongo.
Historia ukisema
Unajua wale wanaosoma history, they take you through, yeah?
ndio, yani kama unajiona uko pale yani. Basi.
Alizaliwa mwaka 1855.
Ah.
Are you sure?
Really sure?
Alizaliwa mwaka 1855.
Na kaeka yani kairekodi na kalipiti. Kwa hiyo kama ukiteka tena itarudi jibu ni hilo hilo.
Karipit. Tuambie tena tuone kama jibu litarudi hilo hilo.
Atasema
Alizaliwa 1855.
Sekunde zimekwisha. Mr.
nakwambia patupu.
Mchongo amepatia, amekosea? Yeah.
Wayo amepatia.
Amepatia, na hapo umejishindia package ya Azam Play.
Yes.
Azam Plus, kumradhi, ya shilingi 23,000.
Furaha, furaha. Yeah.
Furaha imejaa, yes? Hapa sasa hivi tunaenda kwenye kivuruge.
Ndio.
Aha.
Kwenye kivuruge hapa Wasiwasi.
Hapa kinachoendelea ni kitu kidogo tu. Linakuja neno limevurugwa la Kiswahili au neno maarufu, lipange vizuri, sema linavyosemeka, umeshinda hatua hii.
Ndio. Ndio. Oh yeah.
Kabula.
Okay. Mr. Mchongo, tuletea neno ambalo limevurugwa ili Kabula aweze kutupangia vizuri.
Hii nataka kukaa kama vile wale kwa ma DJ wanajiita kwa fujo. Yani kwa fujo DJs.
Oh.
Chuku chuku chuku.
Jokofu.
Okay.
Au hamna jokofu, kuna AC.
Jokofu. Ni jokofu hilo hilo.
Rudia kwa mara nyingine.
Hilo hilo ndio linatoa baridi tu kama AC.
Jokofu hilo hilo.
Kwani nini?
Jokofu hilo hilo.
Hilo hilo. Kwanza usikia joto nyumbani unafungua jokofu unakaa pale pembeni.
Utajua mwenyewe. Sekunde zimekwisha. Mr. Mchongo amepatia, amekosea? Hey, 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 hilo hilo.
Wayo, jokofu hilo hilo.
Yes. Na hivyo hivyo basi umejishindia package yako ya Azam Play ya shilingi 28,000.
Ndio.
Sasa hivi safari yako ndo kwanza inapamba moto na tunaenda kwenye Bambi.
Na uhakika uko makini na tayari unaweza ukadukua kuweza kujua nani atakuwepo nyuma ya picha ambayo imezibwa na namba hapo mbele.
Haya, niko tayari.
Wewe toa zile namba na kuweza kusema huyo ni nani, au sio Sara?
Yes, haujakosea Wasiwasi. Ndani ya sekunde 45 unachagua namba zako kisha unatuambia ni nani ambaye kajificha nyuma ya zile namba. Uko tayari?
Niko tayari.
Okay. Jedwali lako ndo hilo, sekunde zako ndo hizo hapo.
29, 23, 28, 22. Huyo ni JB.
Wewe naye kakwambia JB huyo Heavy D, unasema JB shauri lako.
Huyo ni JB.
Huyo ni Heavy D, Heavy D, Heavy D.
JB namjua vizuri JB huyo.
Vizuri.
Now
Ni JB.
Ndio.
that we found love, what are we gonna do? Ndio ile aliimba hiyo.
JB huyo.
Sio huyo aliimba ile. This mimi nakupa michongo alafu unanikatalia.
Bana wasiwasi.
Ha?
Mbona unapenda kumvuruga mwenzio kashasema jibu? Na sekunde zako hizo zimekwisha Mr.
Naona atashindwa.
Mchongo. Hey, Jacob Steven.
Wayo Jacob Steven JB. Na najua lile cheko lake ndio limemtoa watu wakajua kama ni yeye yani.
JB. Oh yeah, 250,000 ni zako wewe hapo.
Ni zake. Au sio?
Yeah.
Mzigo huo.
Basi sawa, wasiwasi, tunasonga mbele na hivi sasa tunaenda kwenye risasi kidole.
Kidole. Naam, hapa kwenye Risasi Kidole ndugu yangu Kabula, na hakika utaenda vizuri kabisa, ambapo kwenye Risasi Kidole zitakuja picha nyingi zinafanana fanana, lakini kuna moja ina walakini. Sasa ile yenye walakini unatakiwa useme ni hii hapa kwa kusema namba yake, kama ni D3 A1 C4, vitu kama hivyo, au sio bwana?
Yep. Yep. Mambo kama hayo, of course hujakosea chochote. Mr. Mchongo, tuletee jedwali na Kabula aweza kutuambia ni picha gani iko tofauti.
Ile pale inaitwa English cake.
English cake.
Kwa sababu ya zile strawberry juu, na yenyewe pembeni huku imewekewa ile lining ya chocolate, lakini vile vile imetumika unga wa Azam kuitengeneza.
Oh really?
Kwa hiyo keki ile mimi naifahamu vizuri sana.
Tunasubiri jibu.
Wabulapo.
Una story ndugu yangu mpaka mwenyewe unajicheka.
Mpaka jishtukia.
Mpaka umejishtukia yani.
Hatari.
Tunasubiri jibu.
A3.
Ngapi? A3.
Ni A3.
Una uhakika?
Yani una uhakika?
Ndio, ni A3.
Haya, sekunde zimekwisha. Mr. Mchongo amepatia, amekosea?
Kakosa, kakosa. Wayo!
Amepatia, na hapo umejishindia 500,000.
500. Yes, kabisa.
500,000 ndo hiyo hapo, ni zako wewe.
Zake hizo.
Ehe, sasa hivi Kabula, tunaenda kwenye ule mchongo wenyewe. Ukipatia basi unajishindia 1,000,000. Uko tayari? Twende kwenye mchongo sasa.
Niko tayari.
Haya, twende kwenye mchongo.
Kabula, concentration yako ulioanza nayo endelea nayo, kwa sababu hapa katika mchongo ni rahisi sana.
Yeah. Yes.
Litakuja swali ambalo lina majibu manne. Kati ya hayo majibu manne, moja ndio jibu sahihi.
Ndio.
Ndani ya sekunde 10 ukiona hayo majibu ni mengi sana, unaweza kuomba ukapunguziwa majibu mawili, lakini tukifanya hivyo ina maana ukipata jibu sahihi utakuwa umebakiwa na shilingi 700,000. Lakini ukitumia majibu yote manne ina maana utajishindia shilingi 1,000,000 kwa kuchagua jibu moja ambalo ndilo sahihi.
Ndio. 1,000,000. Yes.
Je, tumeelewana?
Yeah.
Ndio.
Bila shaka kakuelewa. Mr. Mchongo, tuletee swali.
Ndio, nimekuelewa.
Nisome mwenyewe
Haya, Mr. Mchongo tuletee swali.
hilo hapo.
Swali ndo hilo. Kaguna kwanza.
Jibu ni C.
Si hao wanaokushauri hawajui historia hao.
Una uhakika?
Wanakuingiza, wanaita chaka wasijue vijana. Chaka ya kuingiza chaka.
Basi sawa, wacha tuone wasiwasi ndio jibu lake hilo.
Huyo Kabula kama
Sekunde
Jibu ni C.
unabadilisha.
zimekwisha. Mr.
Ujerumani, Ujerumani.
Mchongo amepatia, oh! Basi bwana, mtufurahi bwana na sisi. Jamani, atuonekane, wacha tuonekane vizuri. 1,000,000 hii.
Iyo.
Piga kelele.
Kwa Kabula.
Mama.
Hatari. Hatari, hatari, hatari. Kumbe Kabula anacheka, mnaote kwa uchuna. Saizi kumbe hana lolote, mchongo.
Noma, mchongo wenyewe. Hongera sana
Asante sana.
Ongea sana.
Kabula, umejishindia 1,000,000.
Yeah.
Asante
Na.